Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii nitazungumzia masuala ya ujenzi wa bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam unategemea kupata maji safi na salama katika chanzo kikuu cha bonde la Ruvu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kipindi hapa nyuma tumeona ilitokea ukame, mkoa wa Dar es Salaam tukawa tunapata maji kwa mgao. Lakini katika bajeti hii inaelekeza sasa inakwenda kutengeneza bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamua hilo, na niombe ili bwawa la Kidunda sasa litengenezeke. Ndio mwarobaini pekee wa upatikanaji maji full time katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemuona Mheshimiwa Waziri wakati ule wa ukame alikuwa anaingia kwenye mabonde, anaingia huku na huku, tunaumia. Mheshimiwa Waziri, utaliwa na mamba, suluhisho ni bonde, ni kujenga bwawa la Kidunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema bwawa la Kidunda? Mkoa wa Dar es Salaam wenye watu takribani kwa mujibu wa sensa 2012 milioni 5,465,420 wanategemea maji kwa asilimia kubwa kutoka kwenye mto Ruvu. Lakini wilaya ya Ilala ina takribani watu milioni 1,534,489, hao wanategemea maji kutoka mto Ruvu. Wilaya ya Kinondoni yenye takribani watu milioni 1,164,174 inategemea maji kutoka huko kwenye hilo bonde la Ruvu. Ubungo yenye takribani watu milioni 158,597 wanategemea kupata maji huko ya mto Ruvu. Lakini pia Temeke nayo yenye watu takribani milioni 1,510,000 na wanategemea kupata maji kutoka mto Ruvu. Lakini kama haitoshi, kupitia DAWASA hiyo hiyo Kibaha mjini na vijijini, Chalinze yenye watu takribani watu 233,000 wanategemea kupata maji kutoka chanzo cha Ruvu. Kwa hivi niombe Kisarawe, Bagamoyo, hao wote kupitia DAWASA tunategemea maji ya mto Ruvu. Suluhisho la tatizo la maji, maji yapatikane saa zote, iendane na idadi ya watu. Mheshimiwa Spika, Dar es Salaam chanzo cha Ruvu kimeanza toka sasa, toka uhuru, sasa ni karibu miaka 60 akijapatikana chanzo mbadala zaidi ya visima vya Kimbiji na Mpera. Lakini mradi huu bado haujakamilika. Sasa serikali iende ikaandike historia mpya kwa kuweka hifadhi ya maji katika bonde la mto Kidunda. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivyo? Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kumekuwa na mafuriko mengi yanatokea. Maji mengi yanapotea kwa mpito, yanatoka kwenye mto Ruvu yanaingia baharini. Lakini baada ya hizo mvua kupita, ukame unarudi. Suluhisho lake ni maji ya Kidunda. Lakini maji haya hayataisaidia mkoa wa Dar es Salaam, yatasaidia mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro. Hilo bwawa la Kidunda litasaidia katika mkoa wote wa Morogoro katika kuchachua uchumi, uvuvi na kilimo. Lakini na sisi wa Dar es Salaam tunapata maji ya uhakika. Mheshimiwa Spika, mji wa Dar es Salaam unakuwa kwa kasi. Enzi hizo inawekwa hiki chanzo cha Ruvu kuwa chanzo pekee, ile Kariakoo haikuwa hivyo. Leo Kariakoo magorofa yote yale yanatumia maji yanayotoka mto Ruvu. Sasa niombe serikali hili bwawa la Kidunda, tena nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuliweka katika mpango hili bwawa. Tumekuwa muda mrefu linaingia, toka mimi nimeingia hapa bungeni, linaingizwa kwenye bajeti linatoka, linaingizwa linatoka.